Sehemu ambayo ina wasomi wengi, ukiangalia maprofesa, madokta na baadhi ya watu ambao wamesoma vizuri, nenda ukaangalie ni sekta ya kilimo, wako pale wizarani pamoja na maeneo mengine. Wamefanya research za kutosha, wametoa ushauri wa kutosha, lakini tatizo lililopo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna tatizo la kutenga fedha za kukisaidia kilimo cha nchi yetu. Leo tunasema tunaongelea habari ya bajeti ya bilioni 80. Wakati tunasema sisi tunataka kufikia malengo ya kuongeza kilimo cha umwagiliaji ambacho kinahitaji uwekezaji wa kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuko serious kama taifa kama hatujaingia kwenye eneo hili.
Mheshimiwa Mtaturu, nikuhakikishie wale maprofesa na madokta walioko Wizara ya Kilimo hawana hata robo eka wao wenyewe. Kama wewe unajua mashamba yako nipeleke siku moja nikaone mashamba yao hawa. Asante, endelea kuchangia Mheshimiwa Mtaturu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunikumbusha hilo. Kwa maana yake ni kwamba tupo kwenye theory zaidi, hatupo kwenye practical. Kwa ombi langu nitaka niombe serikali, kama kweli tunasema tunataka kuwekeza, wengi wetu toka jana na juzi wamesema tuhakikishe tunapata angalau trilioni 1 iwekweze ndani ya sekta ya kilimo, ili tuweze kupata maafisa ugani wa kutosha, tuweze kuwa na mbolea ya uhakika, lakini zaidi tuwe na uhakika wa maafisa ugani ambao ni wataalamu wa kilimo kwenye vijiji vyetu. Tusipofanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kuvuka na hatuwezi kukibadilisha kilimo chetu. Leo hii tunaongelea habari ya kilimo cha kutegemea mvua. Leo hii tumeambiwa, wenzetu wa hali ya hewa wametuambia kwamba tutakuwa na mvua chini ya wastani msimu unaokuja. Je, mkakati umekuja vipi katika eneo hili kupitia mpango huu ambao tunaenda kuuweka? Tunayo taarifa nzuri tunaletewa na serikali. Hali ya hewa wametuambia hatutakuwa na mvua ya kutosha. Sisi kama taifa tumejiandaje? Maana yake ni kwamba tunasubiri baadaye tuje tuseme kulikuwa na changamoto ya mvua chache, wakati tulijua kabla, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo mimi nadhani eneo hili, kwenye eneo la uwekezaji mmesema hapa mabwawa, tumesema hapa namna ya kilimo cha umwagiliaji, tumejiandaaje kweli kuwasaidia wakulima wetu? Leo hii ukienda kila halmashauri hapa inaongelea habari ya upungufu wa maafisa ugani ambao ni wataalamu. Leo wakulima wengi wanalima kilimo cha kurithi, kilimo kile kile cha mazoea ambacho mtu anapata debe mbili tatu kwenye heka moja, kitu ambacho anapoteza muda tu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo ombi langu nitaka niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili mpango uweze kubainisha bayana namna gani tutaweza kutoka kumsaidia mkulima ambaye yuko pale kijijini, ambaye kwa hakika anaweza kuendelea kusaidia hili. Kwenye hili nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, namna ambavyo amejitahidi kupita kila mahali, anahamasisha vilimo hivi, kilimo hichi, anahamasisha kilimo mbalimbali.
Waheshimiwa wabunge, makofi kwa Waziri Mkuu jamani.
Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kweli kabisa. Katika eneo la kilimo amehangaika sana sana, kushoto kulia na kati.
Sahihi kabisa.
Endelea Mheshimiwa Mtaturu.
Na mimi ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti nimembatiza Mheshimiwa Waziri Mkuu, yeye ndio afisa ugani mkuu katika nchi yetu. Anafanya kazi nzuri ya kuhamasisha kilimo, pasipowezekana panawezekana kwa namna ambavyo anakaa na sisi. Ushahidi nao, alikuja Singida, amekaa na sisi siku nzima bila kutoka kwenye kiti. Tukaweka mkakati wa namna ambavyo zao la alizeti litaenda kusaidia nchi hii katika mafuta ya kula. Kwa kwenye elimu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakupongeza, na sisi tunaomba kama wabunge tuiombe serikali iongeze fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maeneo hayo tunakwenda vizuri.
Nikupe taarifa uende nayo Mheshimiwa Mtaturu.
Naam.
Singida safari hii kwenye alizeti mtakuwa wa pili baada ya Dodoma.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa sababu we mwenyewe umesema ndani ya Hansard imeandikwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea, tutakukumbusha Mheshimiwa Mwenyekiti.